Sana. Si tumpigie makofi jameni kidogo. Asante, karibu sana.
Asante sana. Familia ya Mama Susan Wanjohi wakiongozwa na mmoja wetu Mercy na ndugu yake na jamii, Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, Governor wa Laikipia na viongozi ambao wametaja, wakuu wetu wa kanisa la PCEA, ndugu na dada yangu yatakuwa machache. Mwanzo kabisa, kabla sijasema lolote, ni vizuri nitambue pia kuna marafiki wetu, marafiki wa Mercy na pia wenzangu ambao tumefanya nao kazi, wako hapa. Nitataja jina: Mheshimiwa Soipan, Mheshimiwa Alice Wahome, Mheshimiwa Rebecca Miano na ndugu yangu Mheshimiwa Njuguna na mke wake. Asante sana. Pia kutoka kwa ofisi yangu kuna Bwana Busiega ambaye pia anajua Mercy kabisa. Jambo letu la kwanza kabisa ni kutoa rambirambi kwa ya kipekee kwa Mercy na familia yake. Tulipopata ujumbe kwamba mama ameaga dunia, tulikuwa na heka heka nyingi, kwa hivyo hatukupata nafasi nzuri ya kufariji familia, lakini tukasema kwamba ni vizuri leo tuungane na jamii na familia na kanisa ili tutoe faraja zetu, lakini tunatambua kwamba faraja kuu ni faraja ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati moderator alikuwa akizungumza, nilimsikiza sana kwa makini, na mimi ni mfuasi wa Man U. Sasa nikakuwa na wasiwasi, sasa huyu ananilenga ama namna gani? Lakini nataka niseme alisema ukweli kwamba tunaweza kuwa na mambo mengi, lakini tusiwe watu wa kuleta vurugu na fujo katika taifa letu. Wengi tukisimama hapa tuna huzuni kwa sababu maisha yamepotea kwa hiyo vurugu. Tuna huzuni kwa sababu pia wengi wamepoteza rasilimali zao kupitia kwa biashara ambazo zimeharibika. Wengine walikuwa na mikopo, wengine wamepoteza life savings zao kwa hiyo fujo. Na tunajua kwamba wale wenye bima, wale wa kutoa insurance, mara nyingi hawatatoa insurance kwa wale ambao wamepoteza katika ghasia kama hiyo. Kwa hivyo ni loss kubwa sana katika sehemu nyingi. Kwa hivyo letu tu ni kuomba tufate maagizo ambayo yametolewa na askofu wetu leo kwamba tuwe Wakenya ambao tutakuwa wazalendo, wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu, kwa sababu tunaumiza wale ambao hawana hatia yoyote kwa mambo labda ambayo inatetwa. Hapo ndio itakuwa ombi letu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi kupita pale. Nataka sasa kwa heshima ni mwalike naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye atoe rambirambi zake na atupatie neno ambalo angependa kusema. Na kwa Mercy na jamii, narudia kusema kutoka kwangu na pia kutoka kwa mke wangu ambayo namfahamu Tesi, na jamii, Poleni sana na nehema za Mungu zirejee kwa jamii yenu na familia. Asante sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais.